Lakini pia jifunze, mimi na wewe na yule pia ambaye anasikiliza kwa sasa, jifunze kuwa na imani na mwenzi wako. Unapomjengea mwenzi wako imani ama mpenzi wako, unapomjengea ile imani, inamfanya wakati mwingine ashindwe hata kufanya maovu fulani. Unapomwamini, unamfanya mwenzako ajiheshimu, maana anajua unamwamini, na akifanya lolote la kijinga lazima nafsi yake itamsuta yeye mwenyewe. Mwamini mwenzako, mwamini mpenzi wako, mtengenezee mazingira ya kumwamini ili na yeye pia akuamini. Msiishi kwa kufuatiliana sana, yaani msiishi kwa kufuatiliana, maana maisha hayapo hivyo. Binadamu hawezi kuchungwa kama kondoo ama mbuzi. Kubwa linalohitajika ni kujua thamani ya kuaminiana, lakini pia thamini ubinadamu wa mtu, thamini ubinadamu wa mtu, thamini utu wa mtu. Tambua thamani ya kuaminiana. Maisha hayapo hivyo unavyodhani. Msiishi kwa kufuatiliana sana. Tengeneza mazingira ya imani, tengeneza mazingira ya kumwamini mwenzako.